Una lipi la kusema kuelekea kwenye mchezo mgumu kabisa wa ufunguzi wa ligi msimu unaofuata 2024-25?
Yes, ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa na sasa hivi una ladha yake ya tofauti. Ladha yake ni kwamba timu zote mbili tayari zimefanya maboresho ya kikosi chake. Mashabiki wako excited kuona nini kimefanyika kwenye pre-season na usajili umelipa kwa kiwango kipi. Sisi kama Young Africans, usajili ambao tumeufanya tunaamini ni usajili ambao umekwenda ku add quality na value kwenye timu yetu. Sasa mechi kama hii ukiipata ya Kariakoo mapema kabisa itakusaidia vizuri kukatakata hivi midomo midomo, katakata maneno maneno haya kwamba daraja letu kuna watu wamelikaribia. Kwa sisi tarehe 8 maalum special kabisa ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Hatuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Sisi tunaamini kwenye squad yetu, tunaamini kwenye maandalizi, tunaamini kwenye mashabiki wetu, nguvu yao wanapokuwa nyuma ya timu yao. Kwa hiyo hatuna direction nyingine zaidi ya hizo. Tarehe 8 tunakwenda kushona watu midomo Benjamin Mkapa.
Wakati nyinyi mmesajili na hao ambao mnawasema mnaenda kuwashona midomo nao wamesajili. Kwa nini umekuwa unajiamini kupita kiasi?
Mimi mara zote nasema, nazungumza fact, nazungumza kitu ninachokijua, nazungumza kitu ambacho nakiona mara nyingi kwenye mazoezi. Sijawaona wanafananaje, lakini mimi nimeona quality ya timu yangu, nimeona daraja ya wachezaji wangu. Ni timu ambayo sasa hivi kila msemaji Tanzania angetamani kuwa msemaji wa Yanga kwa sababu ya quality ambayo iko hapo. Ukiwa Yanga we hautupitupi maneno, unazungumza maneno unaeleweka, hautupitupi, yani haurushirushi tu maneno ovyo, unazungumza kwa sababu unayo timu inayokusupport. Yaani nikianza kuzungumza mpira, ndio nitaanza kumtaja Chama, nitakuja kumtaja Aziz, nitamtaja Pacome, nitamtaja Aucho, nitamtaja Mudathir, nitamtaja Duke Abuya, nitamtaja Baka. Yaani na package iliyokamilika kwenye football. Kwa hiyo nina sababu, nina nguvu, nina uwezo wa kujiamini popote kutokana na timu niliyokuwa nayo. Lakini pia mashabiki wetu wa Young Africans wananipa kiburi cha kuamini kwamba tuna taasisi yenye nguvu. Hawa mashabiki wanaweza kusimama na timu yao wakati wote tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini wajue direction ya Young Africans ni kwenda kushona watu midomo tarehe 8.
Kikosi chako, mashabiki ambao uko nao, unaamini kabisa mnakwenda kuwarovya rovurovu na kuwateboresha tebwere?
Waje wamejipanga vizuri, haitakuwa mechi nyepesi kama ambavyo wanaisema wao kwenye vinywa vyao. Yanga inabadilika kila inavyoitwa leo, na tunabadilika sisi, tunabadilika kuelekea kutafuta ufalme wa Afrika. Watanzania tumeshamaliza, sisi ni wafalme pale, hakuna mtu anatuumiza kichwa. Tunabadilika kuelekea kuwa wafalme wa Afrika. Kwa hiyo kwenye mabadiliko yetu haya kuelekea kuwa mfalme wa Afrika, ukijichanganya katikati na ukijiandaa vizuri, gharika itakushukia shehe.
Unaenda kukata kilimilimi na kuwashona midomo.
Hii ichukue vizuri kabisa hii. Tarehe 8 Young Africans tunakwenda na ajenda moja ya kushona watu midomo. Basi.
Asante na karibu sana hapa Johannesburg, Afrika Kusini.
Shukran sana. Shukran.